Natakana kama wanafunzi kama mimi na wewe tuyajue haya, tuyajue mambo haya kwa ghibu, maana yake tunayajua. Na ndio maana kitabu hiki cha Bulughul Marami kikawa ni kitabu cha katika misingi ya kisheria, lakini kwa yule mwanafunzi mwenye kuanza, yani mwanagenzi kama mie vile nilivyo mimi kwa kudhania vizuri na kama wewe vile ulivyo, lakini siwe sisi tunasoma kama hivi Bulughul Marami kwa bidii kubwa, maana yake tunajitahidi kuisoma, alafu baadaye inakupita hapa inakutoka huku, upo katika madili tu, upo katika madili tu. Mwanafunzi hatakiwi awe hivyo bwana. Na ukiona wewe, mimi sifahamu, mimi tatizo langu sio kama nazembea au nipo katika madili ya kutafuta ugali wangu na dagaa langu. Mimi kutokana na mustawa wangu siwezi nikafahamu bado. Ama pale sasa mwendee mtu uliokuwa unamuona hana jazba katika watu wa sunna, wakufahamishe taratibu za kupita katika kujisomea, ili upate kusoma, upate kujenga msingi vizuri, ujenge msingi vizuri. Hii ikaenda kusaidia kusikia sikia wewe, tofauti na yule ambaye kwamba alikuwa hasikii abada kabisa, yuko nje huko tu. Itakusaidia kuwa hivyo. Sasa alafu unaendelea kusoma na kunajenga msingi mpaka inafika pahala sasa, mimi kwa sasa hivi yakisomeshwa yale, maana ninafahamu kile kinachokusudiwa. Elimu lazima usome kwa kuanzia chini. Lakini wengi wetu sisi tumekuwa mtu anataka lazima aoneshe kama yeye ni mwogeleaji bingwa, yeye ni alim, ni alimu mkubwa. Ndio maana utaona maneno maneno mengi, na ndio maana utamuona kila mtu shehe, na ndio maana utaona maana ni vurugu mechi. Kwa hakika ni vurugu mechi na utovu wa adabu mkubwa ambao kwamba ulikuwa unafanyika, ambao sio sawa sawa, si kauli ya sawa sawa. Kwa mtu leo kuna mambo fulani katokezea kwa anayajua, labda mtu hakuyajua, au kuna jambo mwenzake kakosea, kisha kuwa yule ndio hajui, yeye ndio anajua. Make mfano kama wa kipofu kaona jogoo, kuona jogoo imekuwa hakuna mkubwa kama nani? Kama jogoo, kama jogoo, hakuna kama jogoo. Nataka kutulizana na uwe mtu kimya kabisa, na siku zinakatika, na watu watajua nani anajua, watu wako najua watajua nani anajua kweli na nani alikuwa hajui kweli. Hapana vurugu mechi.